Salamu na amani. Salam.
Anasema ya kwanza imewavutia kuja huku Tanzania, haswa hapa SUA, ndo salama na amani. Yaani kwanza anaona Tanzania ina salama na amani. Kwa hiyo katika chama chao wanaona bora waje hapa Tanzania, waje watafute mshirikiano wa kwao na Tanzania, yani mshirikiano wa Mayotte na Tanzania kwa upande wa kilimo haswa, maana katika nchi yao ndogo, alafu sehemu ya kulima hakuna na watu wengi na hela ipo. Kwa hiyo anaona kwa nini asiangalie nchi moja ambayo ipo karibu na wao na amani na usalama, aje kuomba namna ya kupata ya kilimo na namna ya kusomeshana na elimu na utafiti, mambo ya kilimo na mambo mengine. Kwa hiyo ya kwanza ndo amani na usalama Tanzania ndo nasababisha na kuja huku, na pia kuja hapa kutafuta maeneo ya kulima na maeneo ya kusomesha wa Mayotte hapa, na Watanzania waende kule wasome na wakule waje huku, yani wachanganye na Watanzania wake kama baba moja mama moja, kwa sababu ya amani na usalama. Yeye amepata wageni mbalimbali ambao ameshafika hapa, ndio amemsababisha haswa kwamba mambo yao yamekuwa mazuri, kila kitu nakuwa vizuri, na hapa pia karibu na Dar es Salaam. Kwa hiyo anaona kwa yeye mgeni asiende mbali kabisa, akae sehemu ambayo atakuwa karibu na Dar es Salaam, amba na mambo yake yataendelea. Kwa hiyo tena kitu inamsababisha hiyo tena ipo katikati.
Marahaba zo zafanyisha leo.
Anasema yeye msaada wake wa kwanza anashukuru huku kwanza, maana wamepokelewa vizuri, wanaongea na wahusika huku vizuri, kwa hiyo anashukuru hiyo kwanza. Ya pili, msaada wake na mambo yake mataleta hapa ndo watoto wa huku watafutie nafasi waende kusoma kwao kule Mayotte kwa upande wa kilimo, na pia wakule waje huku na kusaidia tena hapa SUA kupata namna ya kujenga nyumba sehemu kama ndo hapa au sehemu nyingine ambalo wanafunzi wao wakae hapo, na wahuku wa Tanzania pia wakae tena pamoja, wakae kama baba moja mama moja, alafu na kusomeshana yani Kifaransa na Kiswahili, sababu wa Mayotte na Waswahili wao watu pamoja rangu zamani, ina tarehe zipo hapa lakini zinajulikana maana zipo mpaka Zanzibar.
La langue faire commerce
Kwa hiyo ndo mambo yao ambayo ataleta hapa, na hiyo pia kama ina chakula huku wanaweza kushchukua hapa kushipeleka kule kwao kuuza, maana tunajua ina mazao mengi ambayo yapo hapa haana soko ya kula.
commerce.
Kwa hiyo watafanya utafiti namna ya kufanya yachukuliwe hapa yapelekwe Mayotte yauziwe na mambo mengine.
Leo hii tumepata ugeni kutoka nchi ya Mayotte ambayo ipo kati ya ni kisiwa ambacho kipo kati ya Madagascar na visiwa vya Komoro. Na ugeni huu umetoka kwenye taasisi inaitwa AMFPT, na lengo lao kubwa ilikuwa ni kuweza kuangalia namna ya kushirikiana na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika masuala ya kilimo na masuala ya utafiti pia. Na kwa mujibu wa taarifa zao ni kwamba wamejaribu kuangalia taasisi mbalimbali ambazo zinahusisha na masuala ya kilimo, lakini wakaona kwamba Chuo Kikuu cha Sokoine ni chuo cha pekee ambapo wanaweza wakapata taarifa nyingi na wakaweza kushirikiana katika kuhakikisha kwamba lengo lao wanataka kulitarajia liweze kufikiwa. Kwa hiyo leo hii tumeweza kukaa na kusikilizana kwa maana ya lengo kuu lao ni lipi na wanataka tufanyeje katika mahusiano hayo ambayo yanataka kujengwa kati ya taasisi yao na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Na wamejieleza wazi kabisa kwamba baada ya kupitia makabrasha, chuo kikuu ambacho kimejionyesha kinadili na masuala ya kilimo ni Chuo Kikuu cha Sokoine, na hiyo sisi inaonyesha kwamba chuo kikuu chetu cha Sokoine cha Kilimo ni taasisi ambayo ina muonekano mkubwa kwa maana ya jinsi ambavyo tumekaa kama taasisi na yale tunayofanya kama taasisi na ambavyo imepelekea hiyo tashwishi ya hii taasisi kuweza kufikiria kuja katika chuo chetu. Na Kama ilivyo nia yetu sisi ni kuendeleza na kuendelea kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali yanayohusiana na kwanza ufundishaji, katika masuala ya tafiti, masuala ya ushauri wa kitaalamu na pia kwenye masuala ya extension outreach pamoja na masuala ya uzalishaji production.